Odi odi shemeji, shemeji odi. Wenyewe ndani humu.
Karibu, karibu, nakuja. Haya, karibu shemeji.
Ah, nashukuru. Mambo vipi mrembo?
Safi tu. Leo ndo nimekuwa mrembo. Mna mambo nyie.
Ah, we mrembo siku zote tu. Na urembo wako huo ndio ulionileta mimi hapa.
He? Haya, kitu gani?
Acha kujifanya ujui bwana. Shemeji, mimi nakutaka bwana. Mimi nakutaka na kutamani kwelikweli yani.
Hebu kwenda huko, usiniletee mambo yako ya kijinga. Hivi unavyofikiria wewe shemeji yako angekuwepo hapa, unadhani angekusikiliza mambo yako ya kijinga hayo, unadhani ingekuwaje hapa? Sipangechimbika hapa.
Ah, taratibu bibie. Sasa sikiliza. Je, nikikuletea 1 milioni huwezi ukanikubalia ombi langu?
Aha. Ah, sasa sikia, ngoja nikwambie. Njoo kesho, kesho mchana, wakati shemeji yako hayupo. Umenisikia vizuri hivyo? Kesho mchana atakuwa hayupo, ameenda kazini. Njoo, wala hata usijali. Ila na hiyo hela uje nayo kabisa hivyo, isije kwa mkopo bure hapa.
Ah, usijali. Yaani kila kitu kitakuwa freshi. Mimi si ndo nilioweka mchongo mzima? Wewe usijali. Andaa pochi tu. Oya, mi nashukuru bwana. Sasa mi naondoka zangu.
Haya, sawa.
Pesa zako si nishakurekebishia fresh au sio?
Ah, kamili kabisa, nishazihesabu 1 milioni kamili. Asante. Yaani wewe ndo mtu poa sana yani wewe. Da, yaani siku yoyote ukiwa na shida, we njoo kama kawaida.
Okay, poa, fresh.
Karibu mme wangu, karibu za kazini.
Ah, salama kabisa mke wangu. Vipi za hapa nyumbani?
Ah, sisi tumekaa salama tu, hofu ilikuwa kwako wewe. Karibu ukae mme wangu, au hujachoka bado?
Ah, nimechoka ila sitaki kukaa kwanza, nataka nipitilize zangu nikaoge. Lakini kabla ya hapo nataka nikuulize, huyu rafiki yangu bwana Rajabu amekuja hapa?
Rajabu? Rajabu rafiki yako?
Ndiyo, rafiki yangu Rajabu. Sasa leo tena unajifanya kama umjui? Si huyu Rajabu anayekujaga mara nyingi hapa, tunakujaga naye na mimi mwenyewe. Ndo nakuuliza, ameleta 1 milioni leo hapa?
Ah, tena makubwa. Ameleta mme wangu, ameleta 1 milioni hapa, ninayo nimeiweka huko chumbani.
Ewa, hicho ndo ninachompendeaga huyu rafiki yangu Rajabu. Hapo hapo tu. Yaani ni mwaminifu kwelikweli. Maana alikuja hapa asubuhi, akaja kuniazima 1 milioni. Akaniambia yani nitairudisha hata kabla siku haijaisha. Lakini amerudisha kweli kabla ya jioni kufika. Ah, huyu yani safi sana. Nashukuru sana. Mimi ndo ninachompendeaga hapo hapo. Sasa hizi ndo nataka nikaoge sasa. Kwa hiyo ukaniwekee maji yangu sasa nioge. Hapa roho yangu sasa ishatulia.
He? Kwa hiyo hizi hela 1 milioni alikuwa amekuazima wewe? Ah. Nimeingia choo cha kiume leo jamani.
Unasemaje? Sijakusikia vizuri hapo.
Nilikuwa nasema ngoja nikakuandalie maji haraka haraka, mtoto watu umechoka, usije tena ika kesi nyingine.
Aha, kweli mke wangu, nimechoka kwelikweli, hata si utani.
Ngoja nimwandalie maji mme wangu, lakini yani huyu Bakari huyu kuku huyu mshenzi kweli huyu. Yaani ina maana amenifanyia mambo haya, kumbe hela ile alikuwa ameiazima, afu anajifanya anakuja kunipa mimi. We ngoja nitamkomesha, we ngoja tu nitamkomesha, namwambia. Ila kwa kweli yani kama kubugi nimebugi, yani hapo nimeingia choo cha kiume kwa kweli. Ai, yani na mimi ujanja wangu wote huu ameniweza. Ama kweli hata sikubali.
Aha, nashukuru ndugu yangu kwa kuangalia video yetu mpaka mwisho. Na sasa ninakuomba kwa kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, ninaomba bonyeza hapo katika simu yako mahali palipoandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo itatokea kengele pale. Usisite, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo kengele utakapoibonyeza itakuwezesha wewe kupata notification Ama kupata taarifa ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku. Na nitakapokuwa nikirusha video hizo, wewe utakuwa unapata taarifa kwamba bwana, kuna video mpya imekuja. Kwa hivyo usisite kubonyeza pale sehemu iliyoandikwa subscribe, alafu nabonyeza kengele. Karibu sana katika video nyingine inayokufuata. Kwa heri.